Global TV Online. Wakati mwingine mzuri napokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim na leo studio tuko na msanii ambaye pia ni mbunge, mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mikumi, anaitwa Joseph Haule. Vijana wanamfahamu kwa jina la Profesa Jay. Karibu sana studio, Profesa.
Asante sana ndugu yangu.
Ya Profesa, haraka haraka ni miaka miwili sasa, miaka miwili ya kwenda mitatu tangu ulipochaguliwa kuwa mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Mikumi.
Yeah.
Unajivunia nini mpaka sasa jimboni kwako?
Cha kwanza najivunia sana kuwarudisha wananchi wa Mikumi wote kuwa pamoja, kwa sababu mwanzo tulikuwa tuna michapo mikali sana kati ya vyama vya siasa, lakini kwa kitendo cha kuambia wana Mikumi na wakaelewa kwamba bwana, maendeleo ya Mikumi hayataweza kufanikiwa kama kila mmoja atapigania chama chake. Mimi ni mbunge wa watu wote, ni mbunge wa vyama vyote, mbunge wa vijana, wazee na wakina mama na watu wengine kama hivyo. Kwa kuwarudisha pamoja, mikutano yangu yote ilikuwa inahubiri amani, inahubiri mmoja wetu, lakini pia nikiwa nikiwaambia kwamba bila umoja na ushirikiano wa kila mmoja wetu hatuwezi kufanikiwa kwenye Mikumi. Lakini kwa pamoja, mimi kama mbunge tumefanikiwa kuleta maji kwenye kata za Ruaha, Mikumi pamoja na sehemu nyingine, lakini pia tumejaribu kuboresha sana jambo la elimu, na nilipokuwa madarakani kwa mwaka wa kwanza kupitia mfuko wa jimbo nimejenga baadhi ya shule kadhaa, nimeondoa tatizo la madawati, lakini pia nimejenga na kutoa michango mingi katika vituo vya afya ili kuweza kuisaidia Mikumi kwenye jambo hilo. Na jambo kubwa kabisa ambalo limetokea sasa hivi tunaendelea kujenga kituo kikubwa cha afya pale Ruaha kwenye kata ya Kidodi, lakini pia kujaribu kuleta maji katika jimbo la Mikumi, katika kata ya Mikumi ambapo juzi mradi umekabidhiwa kukiwa na centers ya 54, lakini na maji lita 300,000 zikiwa zinatoka pale na maji na wananchi wanapunguza zile adha za maji.
Wewe ni mwakilishi kutoka chama cha upinzani Chadema, na kwa muda mrefu sasa kumekuwa na malalamiko ya wapinzani kwamba demokrasia imekuwa ikiminywa, wanachama au wanasiasa kutoka upinzani wamekuwa wakibinywa sana.
Yeah.
Unalizungumziaje hili?
Yaani kweli kwa njia moja ama nyingine siasa zimekuwa mbaya sana huko Uswahilini, na ndio maana cha kwanza tulikuwa nawaambia watu ili tufanye kazi kwa pamoja lazima tushirikiane. Kama wananchi wa Mikumi wameamua kunipa dhamana mimi ambaye ni mbunge wa Chadema, basi kushirikiana na wenzetu wengine wa CCM, wengine wa vyama vingine, yote itatuletea maendeleo kwa pamoja. Demokrasia imekuwa ikiminywa sana, watu wananyimwa kufanya fursa za mikutano, watu wananyimwa kuwakuta kufanya mikutano sehemu kadhaa za wananchi na sehemu nyingine kama hizo. Kwa kwetu sisi bado imekuwa ni shida kubwa sana. Tunafanya kazi kwenye mazingira magumu, lakini tumejitahidi kuwa polite, tumekuwa humble kuwaambia wananchi na kuambia viongozi wa serikali hii kwamba serikali ya awamu ya 5 ituachie tufanye kazi ambayo wananchi wametuamini, alafu baadaye kama kuna jambo lingine tukutane 2020 tujue kitu gani kinachoendelea. Lakini uhuru wa habari, uhuru wa wananchi, uhuru wa viongozi kuweza kuwatumikia wananchi wao, watu wawe huru ili tuweze kufanya kazi nzuri zaidi.
Mbali na siasa, wewe pia ni msanii mkongwe na katika waasisi wale Bongo Fleva wewe unaweza kuwa miongoni mwao.
Yeah.
Heshima kwako katika hilo. Lakini katika siku za hivi karibuni kumekuwa kuna mvutano mkubwa kati ya wasanii na Baraza la Sanaa la Taifa na serikali kwa upande mwingine.
Nashukuru.
Tumeshuhudia nyimbo kadhaa zikifungiwa, wasanii kadhaa wakifungiwa pia. Wewe kama mwakilishi wa wasanii pia unalizungumziaje hili?
Niwaambie BASATA tu jukumu lao wenyewe ni Baraza la Sanaa la Taifa, wenyewe ni kama wazazi, baba, walezi, wajaribu kukaa chini na wasanii, wajaribu kujadili mambo ya msingi ambayo yanaweza kuisaidia sanaa yetu ya Tanzania. Tunaamini BASATA kazi yake sio kukomoa wasanii, kazi yake ni kutengeneza nuru, kutengeneza kitu kizuri kitakachosaidia wasanii wa Tanzania, lakini pia wasanii wamejiajiri, wamepunguza tatizo la ajira hapa Tanzania. Tutafute fursa nzuri sana ambayo itaweza kucollaborate kati ya wasanii na BASATA, tuchanganye vijana ambao wanaweza kuibadilisha BASATA, lakini pia BASATA wapate mawazo ya wasanii wanaopata exposure kwenda nje, kujua jinsi gani ya kuweza kushirikiana nao ili mwisho wa siku waweze kufaidika wasanii wote wa Tanzania, wawe wazee, wawe vijana au wawe watu gani, ambao BASATA ni jukumu lake kusimamia na kumanage kuona kitu gani kinachotakiwa. Nadhani wasanii wa Tanzania wanahitaji semina elekezi. BASATA ni jukumu lao, wala hawezi kulikwepa, kujaribu kukaa chini na wasanii kuweza kuwaelewesha wakiwa kama walezi na wazazi. Nadhani wanaweza kufanya kitu kizuri kwa ajili yao.
Asante sana Profesa kwa kuja. Na mpendwa mtazamaji, mpaka hapo tumefika mwisho wa uchambuzi.
Nashukuru sana.
Jina langu naitwa Aziz Hashim na kurejesha studio namba 1 kwenda kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine, bye bye.